God. These are all your doings, O God. Oi Ngai, tondũ gũkĩramagia tondũ wa mawĩko maku ma hinya marĩa wĩkĩte. Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Worship you, Lord. We worship you, Holy Spirit. Oh God, we give you praise. We give you praise, oh God. We honor you for your faithfulness. We honor you for your faithfulness, oh God. We honor you for your mercies. Your mercies endures forever. Your mercies endures forever. Oh God, we give you glory. We give you glory.
Peke yangu, lakini nitakuzidisha sana. Sasa inua macho yako ukaone yale nilikuahidi imeanza kutimia. Tazama, hii ni kionjo tu, ninakupeleka mbali. Ninakusanya kondoo wangu hapa Nanyuki, mahali Nanyuki imefika. Na maana mimi Mungu ndiye hupeana kondoo wangu na kuwapeleka kwa yule ambaye moyo wangu na wake umeshikana. Tazama, nimeona moyo wako na wangu umeshikana, na nimeapa kwa jina langu ya kwamba kukubariki lazima nitakubariki, kukuinua lazima nitakuinua, nitakuzidishia mbegu, nitakuzidishia watu wengi, maana moyo wangu umeshikana na wako. Endelea kushikanisha moyo wako na moyo wangu, na nitakupatia baraka nyingi ambazo zitakushangaza wewe, na utakumbuka siku ambayo ulianzia ukiwa peke yako, na utanitukuza, asema Bwana. Thank you, Jesus. We give you praise, O God. We give you honor, O God, in the mighty name of Jesus.
Rikote sheremenari zoka rabo na maganda riazaya.
Thank you, God. Thank you, God.
Kukupitia nitainua mioyo ya watu wengi. Kukupitia nitabadilisha maisha ya wengi. Simama na unitazamie, vita zako nitazipigana. Nitazamie, nitazamie, nitazamie. Niliyeanza kazi ndani yako nimekushikilia, asema Bwana.
Thank you, Jesus. We give you praise. We give you praise, O God. Baba, tunakutukuza kwa wema wako. Tuko na shukurani kwa sababu ya hawa wote ambao umeleta Bwana. Asante maana umemleta mtumishi wako umbali huu. Umewaleta watumishi wako chini yake Bwana. Umewaleta wachungaji chini yake. Umewaleta maministers chini yake. Umewaleta watu wa kuheshimika chini yake. Asante Bwana kwa haya yote ambayo umetenda. Twakupa sifa, twakupa utukufu katika jina la Yesu. Asante kwa hawa watu Bwana. Twakushukuru kwa hawa watu Bwana. Twakushukuru kwa sababu yao katika jina la Yesu. Hatushukurii kama ni kawaida. Pokea sifa kwa yale umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tupigie Bwana makofi mazuri mazuri kabisa tunapoketi katika jina la Yesu. Kabla sijaendelea na neno, nikataka kuwapokea watoto wawili hapa, wazazi wawili hapa. Mzazi Mr. Mutuma na mke wake waje na mtoto wake ili tukawapokee, na pia huyo mwingine, na ili tuwapokee na ili tukapate kuendelea na neno katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Tupigie Bwana kwa sababu makofi kwa sababu ya baraka zake ambazo ametenda. Mtumishi wa Bwana pamoja na mke wako unaweza kuja kumpokea huyu mtoto kwa madhabahu. Mtoto ni baraka katika jina la Yesu. Tumpokee kwa madhabahu katika jina la Yesu. Kwa hivyo
Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoomba Bwana amesababisha waweze kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa nipokee watoto na mchana wa leo kwa jina la Yesu, watoto mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nishike kipaza sauti kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Baba yangu katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, Bwana, Uliagiza Mfalme Jehova watumishi wako Mfalme Jehova Bwana kupokea watoto Bwana Yesu. Ta Yesu ulipokelewa kwenye madhabahu takatifu Yesu Kristo, nami napokea mtoto mchana wa leo katika jina la Yesu kwenye madhabahu yako Bwana Mtakatifu Yesu Kristo Mfalme, ninamtakaza na damu ya Yesu Kristo na ule uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza ya kwamba huyu mtoto ataishi siku nyingi Bwana, zenye amani na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Atakutumikia Bwana, tapata kibali kwa wanadamu mtakatifu na mbele zako katika jina la Yesu. Ninamtenganisha na magonjwa, namtenganisha na laana za jamii na ukoo katika jina la Yesu. Ninamtenganisha na majina aliyoitwa kwa jina la Yesu. Baba, ninabariki hilo jina lake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakiri ya kwamba mfalme ataishi maisha mazuri, atasoma, atafanikiwa. Nami naziita vitu zake zote za masomo kwa jina la Yesu, mavazi yake kwa jina la Yesu, na utajiri wake katika jina la Yesu. Baba, ninabariki wazazi wake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Wasiwahi pungukiwa wala wakakosa chochote ambacho mtoto huyu atakachohitaji katika maisha, katika jina la Yesu. Umpe siku nyingi za kuishi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, ninabariki wazazi kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Ninaachilia mafuta juu yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Namweka alama ya damu ya Yesu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. In Jesus name.
Amen. Amen.
Amen. Baba, nabariki hawa wazazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wakalee mtoto huyu katika njia zitakazokupendeza. Wape hekima, wape uweza Mfalme. Umewaaminia uhai, Bwana Yesu wawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na hata kuwabariki.
Amen.
Amen and God bless you in Jesus mighty name. Pokea mtoto na ukamnenee maneno mema kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Patia mtoto. Amen. Mungu aliniambia hakuwa anajua kushika mtoto, nilimfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka tubariki mtoto kwa jina la Yesu. Amen. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtoto Sauli. Mtakatifu, ni neema tu Bwana ya kwamba amepatikana mtakatifu. Si kawaida wala lazima, bali ni neema tu yako Bwana Yesu. Nampokea mtoto kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaombariki na baraka zako Mfalme. Mungu mtakatifu, namtenganisha na mambo yote mabaya, maneno yote mabaya yaliyonenwa katika anga yake ya kiroho. Kwa jina la Yesu Kristo ninamtenganisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Baba, naziita baraka zake Mfalme kutoka pembe zote zivuma upepo katika jina la Yesu. Naziachilia katika maisha yake kwa jina la Yesu, ziweze utoto wake na ujana wake na hata uzee wake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namweka wakfu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Nampokea kwenye madhabahu yako na nambariki kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu wa Mungu. In Jesus mighty name. Baba, nabariki hawa wazazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka zako juu yao, wasaidie na waongoze Mfalme kulea huyu mtoto katika jina la Yesu. Jinsi ambavyo ilivyokupendeza ukawapa huyu mtoto Bwana, wawezeshe katika jina la Yesu. Kila mbinu na kila mipango yote shetani anaweza kuinua kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Magonjwa, shida na mateso hazitakuwa na uwezo juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Namfunika mama yake na damu ya Yesu, namfunika baba yake na damu ya Yesu, na ninawabariki kuanzia leo, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen and amen in Jesus mighty name. Amen.
Amen.
That is your sacrifices in Jesus mighty name.
Amen.
May God bless you in Jesus name. And amen in Jesus name.
Amen. Amen. Tumpigie mchungaji makofi mazuri mazuri kabisa. Amen. Bwana apewe sifa. Wangapi hawanijui mahali hapa? Wangapi hawanijui? Inua mkono vizuri nikuone. Nimeona kuna watu kadhaa ambao hawanijui.
Naitwa Overseer Elias Gitonga. Nimesimamia Judea Region na Nanyuki ni kanisa moja la Judea Region. Na siku ya leo kama vile ambavyo mchungaji amenielezea, ni siku ya Thanksgiving, na mke wangu ametengeneza njia vizuri sana na ninajua ya kwamba Bwana atawabariki. Mko tayari kubarikiwa? Kama uko tayari, fanya hivi, sema niko tayari. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nataka kunena juu ya kuzoea kutendewa mazuri. Kuzoea kutendewa mazuri. Maana mtu asipojilinda anaweza zoea kutendewa mazuri. Na mtu akizoea mazuri au akizoea kutendewa mazuri, dhihirisho moja la mtu amezoea kutendewa mazuri ni kwamba hashukuru, hasemi ni asante. Ukiona mtu ambaye hasemi ni asante, ujue ya kwamba amezoea kutendewa mazuri. Praise the name of the Lord. Sijui kama unajua mtoto wako ambaye huwa unampea chakula kila siku, ni gumu sana akwambie asante baada ya kumaliza kukula chakula. Huwa anashukulia ya kwamba ni lazima apewe chakula, anunuliwe mavazi, asomeshwe na kadhalika. Yaani huwa anashukulia ni haki yake kutendewa hayo mambo yote na sio lazima ashukuru. Praise the name of the Lord. Lakini kwako kukitembea katoto kengine kageni, ukapatie angalau sahani ya chakula, lazima finally kakimaliza ukute ya kwamba kamesema ni asante, maana kanajua ni kwa neema. Sio lazima kangekula chakula, sio lazima kangepewa chakula. Kwa hivyo ni lazima finally kaseme ni asante. Praise the name of the Lord. Naye mtu akishukulia kile ambacho ako nacho, ni lazima angekuwa nacho, haoni haja ya kushukuru, haoni haja ya kusema ni asante. Mtu akishukulia kwamba ni lazima angekuwa na kile ambacho ako nacho, haonaji haja ya kushukuru. Praise the name of the Lord. Maana amezoea kutendewa mazuri. Lakini mtu akishukulia ni kwa neema, ako na kile ako nacho kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya wema wa Mungu, huwa anahisi kana kwamba ako na deni ya kushukuru. Praise the name of the Lord. Kwa sababu anajua ya kwamba ni neema tu imemwangukia, ni neema na rehema za Mungu zimemfikia, na sio lazima angekuwa na kile ambacho ako nacho. Unajua, kuchaguliwa kuwa na kile ambacho uko nacho ni neema ya Mungu. Maana unajua Mungu amewaacha wangapi akubariki? Si ni neema ya Mungu? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu akijua kwamba neema ya Mungu ndio imemfanya jinsi alivyo na imemfanya awe na kile ambacho ako nacho, huwa anasikia kana kwamba ako na deni ya kusema ni asante. Hata huwa anaimba ya kwamba maneno hata hayatoshi. Ciugo cia kanua ti njiganu gũkwĩra nĩ wega. Na ndio Daudi akasema in the book of Psalms chapter 116 and verses 12. Psalms 116 verses 12. Daudi akasema ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa rehema zake zote, kwa fadhili zake zote ambazo amenifanyia, ambazo amenitendea, nimrudishie nini? What shall I render to Jehovah Simba akaja akitaka kumuua, Mungu akamuokoa kutokana na simba. Siku ingine dubu ndiye huyu akaja amuue Daudi, Mungu akamuokoa kutokana na dubu. Siku ingine nayo Mfilisti akaja, Mfilisti Goliatho akaja akitaka kummaliza Daudi, Mungu pia akamuokoa kutokana na Mfilisti Goliatho. Na Mungu pia akamuokoa kutokana na Sauli mfalme ambaye alikuwa anamuwinda kila siku, siku baada ya ingine, ili amuue asiwe mfalme. Mungu akamuokoa. Daudi alipotafakari hayo, akajua, akaangalia, akasema ya kwamba hizi fadhili zimepita. Praise the name of the Lord. Hizi fadhili zimenishida. Ũtano ũyũ nĩ ũngĩrĩte. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa sababu ya fadhili zake zote ambazo amenifanyia. Praise the name of the Lord. Daudi alikuwa na moyo wa kujua ya kwamba ni Mungu amemtendea, na alikuwa na macho ya kuona yale ambayo Mungu amemfanyia. Maana sio lazima uwe na moyo wa kujua ni Mungu amekutendea, na sio lazima uwe na macho ya kuona. Si kuna mzee anaweza kuwa anavuliwa mavazi na mke wake, anapikiwa, anafanywa mambo mengi na hana macho ya kuona, anafanyiwa hayo yote. Na pia kuna wamama mabwana wao wanasimama na wao na hawana macho ya kuona. Praise the name of the Lord. Kama hauna moyo wa kujua umetendewa mema, na kama hauna macho ya kuona yale ambayo umetendewa, mtu akikosa hiyo huwa anaishi na manunguniko na makelele, na huwa ananungunika kwa sababu ya yale ambayo hajatendewa. Haoni yale ametendewa, huwa anaona yale ambayo hajatendewa. Ambia jirani, usione yale haujatendewa, ona yale umetendewa. Praise the name of the Lord. Na tafadhali usijilinganishe na wengine, usikompiti na wengine. Ukitaka kuona Mungu amekutendea, jiangalie mahali ulikuwa miaka 5 iliyopita. Usijilinganishe na mtu. Hapo ndipo utakuwa na sababu ya kusema ni asante. No ũkĩambĩrĩria kwĩringithania na andũ, ũrĩikaraga wĩkuithĩtie ũkiugaga ndirathimĩtwo ta ng'ania. Ndũkeringithanie na mũndũ. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ ndĩmũrathime, mwĩre ndĩmũrathime, mwĩre ndĩmwambararie. Haleluya. Ndũkeringithanie na mũndũ wĩ mũtware handũ, mũndũ wa Ngai wĩ mwambararie, mũndũ wa Ngai. Ona niĩ ndĩrakĩigua ndĩmwambararie, ona niĩ ndĩrakĩigua ndĩmũrathime, na ndĩroria ta Daudi, ingĩthukĩra Jehova Ngai nakĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe anjĩkĩire, tondũ nĩ maingĩ. Haleluya. Praise the name of the Lord. Musa akawaambia Waisraeli kwenye kitabu cha Deuteronomy chapter 29 and verses 4, lakini Mungu hakuwapea moyo wa kujua wala macho ya kuona wala masikio ya kusikia. Akimera Ngai ndaigana kũmũhe ngoro cia kũmenya atĩ nĩwe ũmwĩkĩire ũguo, na ndaigana kũmũhe maitho ma kuona maũndũ marĩa mwĩkĩirwo, na ndaigana kũmũhe nginya matũ ma kũigua. Katikati ya maombi yako ambayo unaomba, wafaa umuombe Mungu, nipe moyo wa kujua ya kwamba ni wewe umenitendea haya, nipe macho ya kuona yale ambayo umenitendea na yale ambayo unaendelea kunitendea. Inua mkono wako wa kulia, sema: Bwana Yesu, nipe moyo wa kujua Ya kwamba ni wewe umenitendea, na unipatie macho ya kuona yale umenitendea. Help me, O God, to count my blessing one by one in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Unajua ukikosa hivyo utakuwa na manunguniko kila wakati. No rĩikaraga ũgĩcokagia ũkiugaga ndirĩ mũrathime ta ng'ania, ndirĩ mũrathime ta ng'ania, na nĩ ũrathimĩtwo ũngĩrora wega. Praise the name of the Lord. Reverend, mahali hili kanisa limefika ni fadhili na rehema za Bwana, nĩ tha cia Ngai na ũtana wake. Nĩ ũtana wa Ngai nĩguo ũtũmĩte kanitha ũyũ ũkinye haha ũkinyĩte. Kumbuka ya kwamba kuna wachungaji walikuja Nanyuki kitambo na bado wanapiga matai Nanyuki. Mungu amekuwa mwema kwako, Mungu amekuwa mwema kwenu, washirika wa Nanyuki wa CFF. The Lord has been so good to you. Praise the name of the Lord. Mungu amekuwa mwenye rehema kwenu. Mungu amekuwa mwenye uaminifu mwingi. Tutamrudishia nini kwa sababu ya fadhili na rehema zake nyingi ambazo ametufanyia? Tukumuthukira nake nĩ tondũ wa wega ũyũ wothe atwĩkĩire, tondũ to nginya ĩra ũcio ũngĩ, to nginya gũkorwo gũkũ kwĩna andũ aingĩ ũguo within a short time. How many years? How many years? Praise the name of the Lord. Sio lazima mtu lazima akubali ya kwamba sio lazima, ni Mungu amenitendea, ni Mungu amenifanyia, sio lazima ningekuwa na hii niko nayo. It is by the grace. It is by the grace. Praise the name of the Lord. Mwaka mzima COVID-19 ikaingia kwa dunia na imeenda na wengi, imemaliza wengi, na wewe bado uko hai, na sio vile unajua kujilinda. Wale ambao wameenda pengine wanajua kujilinda kukuliko, walikuwa wanajilinda kukuliko, na wewe bado uko hai. Utamrudishia Bwana nini kwa sababu ya fadhili zake nyingi ambazo amekufanyia? Kana ũreciria matirekĩraga mask? Ũreciria matiĩthambaga moko arĩa mathiĩte? Ũreciria matirakoragwo na sanitizer na nĩ mathiĩte magagũtiga? Ngai, tũgũthukĩra Ngai nakĩ? Nĩ tondũ wa wega ũyũ mũingĩ ũũ ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire, atũmĩte tũkorwo twĩ muoyo ihinda ta rĩrĩ, tũngĩmũthukĩra nakĩ? Praise the name of the Lord. Ukisoma kwenye kitabu cha Second Corinthians chapter 6 and verses 1, Paulo akasema ya kwamba nasi tukitenda kazi pamoja na Mungu twawasihi musipokee neema ya Mungu bure. Praise the name of the Lord. Maana asema ya kwamba wakati uliokubalika nalikusikia. Praise the name of the Lord. Mliomba Mungu akawasikia, mukaomba Mungu awape washirika, amewasikia. Mukaomba Mungu awape uwanja, akawasikia. Mukaomba Mungu awape mjengo, akawasikia. Praise the name of the Lord. What shall I render to Jehovah? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much to me. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ atũiguĩte, nĩ atũiguĩte. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩ atũiguĩte. Na Ngai aroiga haha tiho mũico. Ngai aroiga haha tiho mũico. Nĩ aramũtwara kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ hĩndĩ mũrĩroraga acirika gũkũ, mũndũ akarora acirika ĩyo ya kĩgongona-inĩ nginya akaira maitho, tondũ Ciĩna mĩaka 10 na ona 20 na matirĩ na andũ taya. Ũyũ nĩ wega wa Ngai, nĩ mawĩko ma Ngai ma hinya. Tũgũthukĩra Ngai nakĩ? Praise the name of the Lord. Ni uaminifu wa Mungu, ni fadhili za Mungu, ni rehema za Mungu, ni uaminifu wa Mungu, ni ũtana wa Ngai ũtũmĩte gũkorwo kũhana ũguo kũhana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusichukue neema ya Mungu bure. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndahoya ũtũmage ngwendage mũno na ngũiguage. Praise the name of the Lord. Wega ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ, tũtingĩhota gũcokeria Ngai wega ũyũ wake nĩ mũingĩ mũno. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nĩkĩ tũngĩthukĩra Ngai nakĩo tũigue atĩ nĩ twamũthukĩra wega? Wega wake nĩ mũingĩ. Ĩ nĩ mũranyita gũthuka nĩ kuga atĩa? Atimia arĩa mathiaga ũthoni handũ, ũngĩkua kĩndũ, ukibeba kitu, ukibeba kitu, ukibeba kitu upeleke uthoni. Unajua uthoni, eh? Mahali ambapo watu wanaenda wangapi wanaelewa uthoni ni nini? Mnaelewa nyote? Wamama hao wakienda wakipeleka sodo zao, wanaporudi hizo sodo haziwezi rudishwa zikiwa tupu. Hata heri ziwekwe kilo moja ya karati na zisirudi hivyo. Pia naye Mungu huwa anapenda kurudishiwa. Praise the name of the Lord. Na Ngai nĩendete gũthukĩrwo. Hiyo sodo ambayo umepokea kutoka kwa Bwana imejaa baraka, utarudisha na nini? Utarudisha hiyo sodo na nini? Ũgũthuka naki kĩondo kĩu? Praise the name of the Lord. Neno linasema kwenye kitabu cha Paulo akasema kwenye kitabu cha First Corinthians chapter 15 and verses 10. First Corinthians 15:10. Kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Ambia jirani, kwa neema ya Mungu. Mwambie vizuri, kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Hata mimi huwa ninasema hivyo ya kwamba kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Sio kwa kusoma sana, maana kama ni masomo inahubiri singekuwa hapa, ningekuwa disqualified. Hata siku moja serikali walikuwa wanasema ya kwamba wale hawana degree wasiwe mapasta. Mimi nilikuwa ninasema ya kwamba now I am disqualified, maana sikuwa na hiyo degree. Lakini kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. It is by the grace
Ni kwa neema ya Bwana
niko hivi nilivyo.
nĩkĩo ndĩ ũguo ndĩ.
Praise the name of the Lord.
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Sio masomo, sio kutoka familia ambayo imejulikana,
Ti tondũ wa gũthoma, ti tondũ wa kuma bamĩrĩ-inĩ yũĩkaine mũno,
sio kuwa mkubwa sana,
ti tondũ wa gũkorwo na kĩũga kĩnene, ti tondũ wa gũkorwo ndĩ mũnene,
sio kimo kikubwa. Kwa neema ya Mungu
nĩ tondũ wa ũtugi tu wa Ngai.
niko hivi nilivyo.
Nĩkĩo ndĩ ũguo ndĩ ũmũthĩ.
Mtu akikuangalia hivyo akwambia kwamba wewe ni smart,
Mũndũ akũrora ũguo akwĩre wĩ mũthaka,
mwambie kwa neema ya Mungu.
mwĩre nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai.